Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha, time ya umbea, umbea ni afya, muda umetaradadi, msogee kwenye kilinge cha umbea. Time ya umbea, tukutane kwenye kilinge cha umbea. Umbea ni afya, time ndio hii, muda umetaradadi, muda uko kashkash, muda uko wa moto, yani pambe tu. Hakuna kupoa, yani hakuna kupoa, hakuna kuboa, pambe tu, mambo nginja nginja. We tena mwenzangu na mimi mwenye makasiriko yako, chukua tia kapuni, kachome moto au tupa jalalani, gari la taka likipita linabeba. Hatutaki makasiriko, sio shida zetu. Tumejitafuta, tumejipata. Kwa raha zetu tuacheni. Bizuhura we, Bizuhura nakuelewa hatari. Basi bwana, nimemleta kwenu Madam Boss. Wewe uogopi, kuna mijitu haitaki lakini mtake msitake. Madam Boss mtoto mdogo pesa nyingi. Wewe utake usitake habari ndio hiyo. Unataka tukuite Madam Boss ndugu yangu kwa kipi? Kwa upalanta uliokuwa nao. Ukijikuna tena unamwaga mwaga unga ndo kwamba ndo kuna nini? Tukuite we Madam Boss kwa kipi? Kwa maajabu yapi ndugu yangu? Swenda dobi ukang'aa. Aka Madam Boss tunaye mpaka dakika hii, mpaka muda huu saa hii na tunatamba naye. Ndugu yangu, peleka upalanta wako huko mbele. Katumie sabuni huko kila siku za kuondoa ondoa maupalanta madoa doa hayo, kaa kenge nini kitu gani namna hiyo? Mnenda katoe bwana wewe. Mnamtaka kaka alafu bado hamjui kujitunza. Tunza kwanza ngozi yako, appearance, muonekano. Alafu ndo mumgombanie kaka. Mnamgombania kaka kati hamjielewi. Hamjajipata. Aro, mwenzenu huyo hapo hajichubui Zuhura lakini anawaka. Yaani ngozi black beauty lakini inawaka, hana upalanta huyo. Yaani anawaka unavyokuambia hatari. Sipati kukuambia. Basi bwana nimemleta kwenu Madam Boss. Mke wa kaka. Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Yaani anawaka kama kioo. Hebu ache kiongozi, muangalie. Angalia ngozi yote wewe. Hapo hajapaka futa la nazi maana mkawi kusema oh kapaka mafuta ya vitumbua si mafuta ya nazi ndio maana amelemeta hivyo. Hana futa la nazi hapo, hana chochote. Yaani hiyo ndo ngozi yake automatically. Hivi nyinyi hamjawahi kumuona live huyu Madam Boss? Mkimuona live mtapagawa. Basi sasa nimemleta kwenu Madam Boss. Jana alikuwa anafanya show yake. Nyimbo hiyo ya Hujanizidi aliitoa kwa ajili ya shukrani kwa ajili ya wateja wake na mambo yake, ya mashabiki zake na mambo mengine. Jana alifanya jambo Small Planet, unaambiwa kulijaa hatari. So unaambiwa mambo kwa ushahidi, si nimeenda dada yenu? Dada yenu nimeenda nginja nginja mpaka pale kuwachukulia umbea. Wewe ushtuki, uogopi wewe, ushangai hata kidogo. Nginja nginja unaambiwa di Small Planet. Bibi kama mimi nakwambia ninafika pale, nilivyojitia usuperstar tena naingia kumejaa hatari nyomi kama lote top top. Watoto wa mjini kama watoto wa mjini walivyojaa. Wamejaa watoto wa mjini nakwambia pakupita sipaoni. Sitaki kukuambia. Pakupita dada yenu sipaoni. Umbea tena umeniisha, nimebaki kijuso tena. Sura ndogo kapilitoni. Nimesimama pale na ng'ang'a sharubu, nikaagiza kinywaji changu nakwambia, nikaanza kuleta pambe pale, nikakutana na pambe zangu pale nje. Baadaye nikapata nafasi kadubwi, nikazama ndani nakwambia nimezama kwenye mtungi, sipati kukuambia jinsi kulivyoshona. Sipati kukuambia jinsi kulivyoshona. Kumeshona hatari. Basi bwana, kidogo bwana, matukio moja mbili tatu hapa na pale yakaanza. Madam akafika pale, Madam Boss, jambo lake akalifanya, jambo lake lilikuwa pambe, jambo lake lilienda pambe. Mwanamke kaijaza Small Planet ushtuki. Msanii wa kike wa kwanza kaijaza Small Planet top, na watu wengine wamebaki nje. Jana tiketi wengine walishindwa kuchukua viingilio kuchukuliwa viingilio vyao kwa sababu ukumbi ulijaa watu kibao, walibaki nje. Mimi mwenyewe nakwambia kama sio tu nisingeingia. Nisingeingia. Upo kuishi na watu vizuri, huku kucheka na watu. Nikamwambia nyinyi mabaunsa kitu gani, niacheni nyinyi mmekaa mnatafuta ugali, acheni watu tuingie ndani tukasherehekee tukafanye pambe. Kumbe na mimi napambana kuingia ndani nikautafute ugali wangu wa YouTube. Basi bwana, nilivyoingia nakwambia eka eka kash kash, pambe tu. Sasa niliwaambia jana nitawashushia aliyojiri ugomvi na nani, ugomvi na Bi Hawa. Bwana juzi katika Bi Sala sijui jamani, mpaka namuita Hawa, nampenda yule Hawa mie. Basi bwana, huyu Sala bwana, mimi niseme tu Sala na tabia ya kujishtukia.
Ushaelewa. Alafu kaka, Sala kwako yeye alishapita, akapita akaondoka. Kila nabii na zama zake, na zama zako dada ziliisha. Kwani usitulize kalio chini ukawa na wengine ukamwacha Dai naye na mpenzi wake wa enjoy maisha dada. Kila nabii na zama zake dada, wanja mkubwa nakwambia huo kama sijui nini. Make yani mpaka unanifilisi maneno. Sijui nianzie wapi kukupalalua niishie wapi hawa ndugu yangu. Kope ka kibanda cha mkaa. Jamani, haujafaa macho alivyokuwa madogo kaenda kujitundika na hizo kope nakwambia kaa ile miamvuli ya Tigo. Jamani, hawa we. Ka nani Sala we. Nanichanganya kweli kweli, namkumbukaga yule hawa wa Diamond, kumbe we ni Sala. Basi bwana, Sala bwana alijishtukia. Zuchu yeye katika kurusharusha kwake vijembe katika ile nyimbo ambayo aloimba, sio kwamba alimpwenti mtu. Hakuimba kwa ajili ya mtu, hakumpwenti mtu. Kaimba kwa sababu yake, mziki wake na biashara yake. Asikurupuke huyu kaa chafya. Bibi huyu kakurupuka kaa chafya masika. Chapa kaanza kuchamba na yeye kuweka status. Hiyo ndo akaunti yake Sala. Eti sijui kumtoa, sijui nini nini nini. Wacha mchambe Zuchu. Soma hizo text. Hiyo moja anasema siwezi kumtoa wapi hapo kwanza ncheke. Yani alikuwa ana doubt. Yani Zuchu sasa sijui uweze kumtoa kwangu, sijui vipi vipi, kwa wao akawa ana doubt, anasema kwamba huyo Diamond sijui yeye akimtaka hata sasa hivi anamrudia na yeye anakuwa mpati, yani kwamba hawa anachodai yeye ana nguvu kubwa, akimtaka Diamond anamrudia muda wowote na Diamond apindui. Kaka yetu yani apindui kwa nani? Kwa Sala. Sijui mnanielewa. Apindui kwa Sala, Sala kajiproud, kajinadi. Sasa ndugu yangu Zuchu mbona hakumwimbia mtu isipokuwa dada yetu kajishtukia. Make pale hakutajwa yeye. Kwenye ile interview juzi Zuchu kwa mnakumbuka alifanya interview Mashamsham, akamzungumzia Sala, akamgusia kidogo. Na akumgusia kwa ubaya. Kama mlisikiliza ile interview, Zuchu alisema tu mimi sijapenda tukio alilofanya Juma kama kumuita Sala kufanya hivi na hivi, sio vizuri. Bibi Sala si ndo akapaniki, kupaniki ndo akaanza kuposti jana status kama mliziangalia. Leo mimi sija view status zake za nini? Za WhatsApp wala huko Insta. Akaanza kuposti, kuanza kusema we Zuchu, we bwanako nikimtaka apindui kwangu, mimi ndo nilipendwa katika wanawake waliopendwa, mimi ndo nilipendwa zaidi. Hakuna mwanamke mwingine alompenda. Sasa Sala, unasema wewe ndo ulipendwa zaidi, wewe unaujua moyo wa Diamond? Au unataka kuona nili ukisa yule bwana alikuita stejini kipindi kile, basi unataka kujiproud, unatembea na kiio. Kwa ina maana toka Diamond aanze kutolewa bikra yake Diamond, kutolewa uvulana wake, basi hajawahi kumpenda mwanamke zaidi yako, ni uongo. Wewe utaujuaje, unamsemeaje moyo wake kaka? Alafu kingine yeye yuko na Zuchu. Zuchu hata akiongea neno lolote, akisema chochote ana haki ya kusema kwa sababu bwana sasa hivi yuko na yeye. Kwa hiyo bwana akifanya kitu Zuchu kama hajakipenda lazima Zuchu aongee kitu hiki sijapenda. Sasa bibi huyu naambiwa kapani sio kwa status hiyo, sio kwa kumchamba Zuchu. Eti bwana nikimtaka namchukua hata dakika sifuri kwangu apindui, sijui vitu gani gani. Haya dada Sala basi mbebe huyo kaka, mchukue nginja nginja mpaka wambea tuone, tuone kweli Sala kafanyaje? Sala kaweza bila vita, kambeba kaka. Kaka kafanyeje? Kabebwa na Sala. Lakini Sala ndugu yangu, hao maneno tupu. Bwana yuko na Zuchu, watu washasema hawaachani kwa ujinga wenu. Siku hizi watu wamegoma. Hata wewe YouTube unaonisikiliza, usiachane na bwana wako na mume wako na mwanamke wako na mkeo kwa upumbavu wa watu. Siku hizi hamna kuachana kwa ujinga wa watu. Watu wakileta ujinga wao wasikilizeni, watupeni kule, endelea na mwanaume wako, endelea na mpenzi wako. Watu hawaachani siku hizi kwa upumbavu wa watu. Kwa hiyo usitegemee utakuja kuharibu pambe ya watu, ndoa ya watu, mapenzi ya watu, watu ukategemea watu wataachana kwa ujinga wako. Watu hawaachani kwa upumbavu wako wala ujinga wako. Upo kijuso,